Somo letu linakushauri tu, chagua hivi leo utakayemtumikia. Chagua. Inawezekana nadhani umefanya uchaguzi tayari, lakini tuangalie kwa nini Mungu anatuhimiza chagua. Saidia kumwambia jirani yako, mwambie chagua utakayemtumikia. Amen. Tunatoka kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 na mstari mmoja tu wa 15. Taanzia hapo. Yoshua sura ile ya 24 na mstari wa 15. Yoshua sura 24 mstari wa 15 imeandikwa, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mungu wetu tunakushukuru, asante kwa neno lako Bwana, likatende na likazae matunda kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu, amen. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yoshua. Tuangalie mazingira ambayo Yoshua aliyanena maneno haya. Yoshua alisema maneno haya kwanza, wakati wana wa Israeli wameshaingia kwenye ile nchi ambayo baba zao waliahidiwa miaka mingi kwamba watapewa. Walikuwa wameshaingia na wameshasetwa, wameshakaa, wameshagawanyiwa maeneo yao kwa kura. Kwa hiyo tayari wapo kwenye nchi ile walioahidiwa. Lakini pia Yoshua aliyasema maneno haya wakati tayari akiwa ni mzee sana, na Yoshua alikuwa amejua wakati wake wa kufariki ulikuwa umewadia. Tunajuaje? Sura moja nyuma, sura 23, tunapata haya mazingira yote niliyoyasema, kwamba walikuwa wamekwisha kuingia kwenye ile nchi walioahidiwa. Yoshua alikuwa tayari ni mzee sana, na wakati wa Yoshua kufa ulikuwa umefika. Kwa alikuwa anawapa maagizo ya wana wa Israeli kutembea nayo maisha yao yote, wakati yeye Yoshua aliyoachiwa kuwaongoza baada ya kifo cha Musa akiwa ameondoka. Sema amen. Bwana asifiwe.